Moyo, mlio na upendano na majirani zenu, mnaokusudia kuishi maisha mapya na kuzifuata njia za Kristo Yesu. Karibuni kwa imani mkipokea sakramenti hii takatifu kwa faraja yenu. Basi tukiziungama dhambi zetu mbele za Mwenyezi Mungu kwa unyenyekevu. Tumetenda maovu na kukosa kutenda yaliyo mema. Tumeyasikitikia sana na kuyatibia makosa yetu. Ututakase na kutusamehe kwa ajili ya Mwenyezi Mungu ambaye upendo wako kuu thabiti ni mkuu kama mbingu zilivyo juu na dunia, uondolee mbali dhambi zenu kama mashariki ilivyo mbali na magharibi. Mungu aimarishe maisha yenu katika ufalme wake, awajalie haki yake hadi siku ya mwisho, kwa huruma ya Yesu Kristo aliye kohani wetu mwenye huruma.
Asante Baba wa msamaha
Yako si kwa kudhania bali kwa kuhesabiwa haki, si kwa kujitumainia wenyewe bali kwa neno lako. Tu wenye njaa na kiu ya haki, twaomba kwamba tuishibishwe na mwili Yesu Kristo mwenye haki. Tukaweze kusimama kutakiana heri. Amani ya Bwana iwe nanyi. Tupeaneni ishara, tusimame tukaweze kupeana ishara ya amani mkisalimiana. Amani.
Na damu yake.
Angalia. Utanisaidia kaunti. Ukikaunti sahii utapata wale wameenda male, adults male alafu female hivyo hivyo.
Ndio nasema ni kaunti sahi.
Saizi ndio huwa inarekomendiwa sasa kabisa ile. Una kalamu manze sina. Shika shika hii. Shika. Zangu kuziosha. Karatasi ya? Nitakupatia, nimeacha kule kwa bagi yangu, nitakupatia wakati. Ndio, unajua hujamaliza masomo, itabidi uendelee na masomo. Kwa sababu kumaliza pia masomo. Itabidi pia, lakini unaendelea na masomo ili ndio upate sasa vizuri. Hukumaliza masomo.
Emilia. Ulianza
Upi anataka kubatizwa? Chagua msimamizi tu sasa. Unaona ule Timothy, tafuta Timothy Juma. Mtoto wa Kamles, Timothy Juma yeye.
Ndiye mwamba ni salama, ndiye mwamba ni salama, ndiye mwamba ni salama. Ndiye mwamba ni salama.
Ndiye mwamba ni salama, mwamba ni salama.
Vitu vyote vyatoka kwako, ee Bwana
Ndivyo vyako tukufa Baba.
Mungu wetu, uvibariki na uvitakase kwa ajili ya kazi yako katika utukufu wako na katika neema yako, Mfalme wa amani. Uwabariki wote ambao Bwana wameweza kusimama na kukutolea wewe siku ya leo, na wale wote Mungu ambao Bwana hawakuweza kupata nafasi ya kukutolea, uwabariki vivyo hivyo, ili siku nyingine watakapoingia katika nyumba yako Mungu wetu wawe na kitu cha kutolea. Pokea usifa, pokea utukufu, na ni katika jina takatifu la Yesu Kristo Bwana mkombozi wetu.
Amen.
Tuendelee kusimama kwa ajili ya shukrani na ukumbusho. Je, Baba yupo nasi?
Yupo,
Je, Kristo yupo miongoni mwetu?
yupo,
Je, Roho Mtakatifu yupo?
yuko.
Huyu ndiye Mungu wetu.
Baba, Mwana na Roho Mtakatifu.
Sisi tu watu wake. Inueni mioyo yenu na tumshukuru Mungu wetu.
Tumeinua kwa Bwana.
Ni haki tena ni furaha kwetu kukushukuru na kukusifu, e Baba mtukufu, mtukufu, Mungu uliye hai, mhukumu wa ulimwengu, muumba mwenye kuturuzuku, Mwokozi na mpaji. Kutokana na mtu yule aliyekuwa na wakuhamahama, ulimfanyia jamii yake kwa taifa lililogandamizwa Uliwapa kiongozi kwa taifa lisikose mwelekeo, ukiwachungulia mfalme kwa watu waliokuwa wakaidi. Uliwatuma manabii katika siku hizo za mwisho. Umemtuma mwanao Yesu Kristo, mfano wako mtimilifu, kutuletea ufalme wako, kutudhihirishia mapenzi yako, kufa, kufufuka, kutawala na kujifanyia upya watu wako. Kupitia kwake umetumiminia Roho wako Mtakatifu kutujaza nuru na uzima. Kwa hiyo sisi pamoja na malaika na malaika wakuu, wazazi wetu wa kale waaminifu na wote walioko mbinguni, twalitangaza jina lako kuu na tukufu, tukikusifu daima tukisema:
Mtakatifu, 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 Mungu una uwezo, dunia ziko mikono. Hosana juu mbinguni.
Mwenyezi Mungu umilikie vyote, twakushukuru kwa kumtoa mwanawe afe msalabani kwa ajili yetu sisi. Unayetuia vyote, utumiminie Roho wako mfariji unapokumbuka mwanawe Yesu Kristo ulivyotuamuru kupitia vipawa hivi vya uumbaji wako. Usiku ule ule aliyosalitiwa, yeye aliutwaa mkate, akashukuru, akaumega, akawapa wanafunzi wake akisema, twaeni mle, huu ndio mwili uliotwaliwa kwa ajili yenu, fanyeni hivyo kwa ukumbusho wangu. Vivyo hivyo baada ya kula alikitwaa kikombe, akashukuru, akawapa akisema, nyweni nyote, hii ndiyo damu yangu ya agano jipya imwagikayo kwa ajili yenu na watu wengi kwa msamaha wa dhambi. Fanyeni hivyo kila mnywapo kwa ukumbusho wangu.
Kristo amefufuka, Kristo atakuja tena.
Tundugu na dada, kwa damu ya Kristo
Pamoja naye tutafufuka, pamoja naye tutaishi pamoja naye.
Kwa hivyo Baba wa mbinguni, utusikie tunaposherekea agano hili kwa furaha, tukingojea kurudi kwake Mwokozi wetu Yesu Kristo. Alikufa kwa ajili yetu, akalipa fidia kamili ya dhambi za dunia nzima, sadaka timilifu iliyotosha. Ulikubali sadaka yake kwa kumfufua na kumpa utukufu katika mkono wake wa kiume huko mbinguni. Hii ndiyo karamu ya ushindi.
Pole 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 pole
Kama Mwokozi wetu alivyotufundisha, tuna ujasiri kuomba.
pole pole toto.
Mbinguni, jina lako litukuzwe, ufalme wako uje, utakalo lifanyike leo chakula chetu cha kila siku,
Litukuzwe makosa yetu tunavyowasamehe waliotukosea,
kama sisi tunavyowasamehe waliotukosea, usitutie katika majaribu, lakini utuokoe na yule mwovu, kwa kuwa ufalme ni wako na nguvu na utukufu hata milele. Amen. Twaumega mkate huu tushiriki mwili wa Kristo.
Japo tu mwili mmoja
Kikombe hiki cha baraka tunachokibariki
katika Roho Mtakatifu.
karibuni kwa imani na mpokee kwa imani tumaini. Kristo yu hai milele.
Yu hai kwa kuwa yeye yu hai.
Mwanakondoo wa Mungu achukuaye dhambi za ulimwengu. Mwanakondoo wa Mungu achukuaye dhambi za ulimwengu. Mwanakondoo wa Mungu achukuaye dhambi za ulimwengu. Mwili wa Bwana wetu Yesu Kristo uliotolewa kwa ajili yako, ukuhifadhi mwili na roho hata uzima wa milele. Toa ule ukikumbuka kuwa Kristo alikufa kwa ajili yako. Umle yeye moyoni mwako kwa imani ukishukuru. Damu ya Bwana wetu Yesu Kristo iliyomwagika kwa ajili yako Ikuhifadhi mwili na roho hata uzima wa milele. Unywe hii ukikumbuka kuwa damu ya Kristo ilimwagika kwa ajili yako. Uwe na shukrani.